Siku ya leo Maputa TV ilitembelea mkulima mkubwa nyanda za juu kusini. Hapa anazungumzia mkulima wa matunda na mboga mboga ambaye yeye amelima zao aina ya tikiti. Yeye ameenda kufanya jambo kubwa sana ambalo limeshangaza wengi wakazi wa Laela na viunga vyake. Sasa huyu mwamba ni kwamba ameenda kulima tikiti sehemu ambayo watu hawakuzania kabisa kama inawezekana tikiti linaweza likakubali, lakini tunda la aina hiyo ya tikiti bana, unaambiwa limekubali na limekubali tena. Sasa tumeenda kuzungumza naye huyu mwamba anaitwa Emili Mwadegu, na kitu ambacho ni cha msingi zaidi na kukizingatia, kijana kama kijana una haki ya kujifunza kupitia Maputa TV, kupitia mkulima huyu hapa Emili Mwadegu. Hii ni nyanda za juu kusini, hapa nazungumzia mkoani Songwe, na hapa tulipo ni Laela Rukwa. E bana, mambo vipi kaka?
Mambo safi bosi wangu.
Naona uko kwenye shughuli.
Ndiyo mkuu.
Wewe unajishughulisha na nini?
Aisee, mimi ni mkulima ambaye najishughulisha na mazao ya mboga mboga na matunda.
Okay. Na leo tuko na watermelon, naona hapa una zao la tunda la aina ya tikiti eh?
Ndiyo.
Na unaweza ukatuelezea kidogo kwamba wewe ni mkulima, unatokea mkoa gani
Mimi ni mkulima natokea mkoa wa Songwe, wilaya ya Mbozi.
na kilimo chako unafanyia wapi sana?
Kilimo changu huwa nafanyia mkoa wa Songwe, wilaya ya Mbozi, lakini kwa sasa nimeamua kuja kufanyia huku mkoa wa Sumbawanga,
Rukwa.
Rukwa.
Okay.
Ndiyo.
Sasa Mr. unaitwa nani majina yako?
Mimi naitwa Mr. Emili Julius Mwadego.
Emili Julius Mwadegu. Unafanya shughuli ya kilimo lakini biashara kubwa zaidi ni matunda eh?
Biashara kubwa zaidi ni matunda.
Na leo tuko shambani kwako. Unatuambia nini kuhusiana na biashara yako, kwamba biashara yako inaendaje kwa upepo unavyouona?
Biashara yangu mimi naona inaenda vizuri. Inaenda vizuri kulingana na upepo ambavyo ninaona. Maana hapa mimi biashara yangu nategemea kuuzia peleka huko Zambia.
Unafanya kimataifa sasa.
Ndiyo, nafanya kimataifa, inaenda Zambia huko Kasumbalesa.
Okay.
Ndiyo.
Na wewe hapo kwa Tanzania sasa, kwa Tanzania kwamba Tanzania huuzi,
Kote ninauza.
lakini kubwa zaidi ni nje ya nchi.
Kubwa zaidi ninauza nje ya nchi.
Okay.
Ndiyo. Mimi nawasihi vijana wenzangu, kikubwa zaidi tufanye kazi. Tusichague kazi, tufanye kazi. Ndo ninachowasihi vijana wenzangu.
Vipi vijana wanaogopa kilimo, wewe unakizungumziaje?
Wasiogope kuhusu swala la kilimo, ni kujitoa tu. Kikubwa zaidi ni kujitoa tu na kusubutu, tufanye kazi tu.
Wewe hapo umelima kiasi gani kwa awamu hii hapa?
Mimi kwa awamu hapa nimelima eka 3.
Eka tatu za tikiti, eka yote zote tatu umelima hiyo?
Nimelima eka 3 za tikiti, zote eka 3 nimelima tikiti.
Okay, vipi hakuna changamoto labda ambazo unazipitia kwenye swala zima la kilimo cha tikiti?
Changamoto zipo lakini sio kubwa sana kivile, kwa sababu mimi nimetokea zaidi kulima nyanya. Nyanya ndo nimekutana na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo sasa nilivyohamia upande wa pili kulima tikiti, nadhani nimeona ni kawaida tu kulingana kusema ambako nimetokea ndo kulikuwa kuna changamoto kubwa kuliko kwenye hili zao la tikiti. Kwa hiyo mimi kwenye tikiti nimeona changamoto zake ni ndogo sana, za kawaida ambazo haziwezi kuniumiza sana kichwa.
Kwamba za kawaida. Kwa hiyo Mr. Emili unatuambia kwamba zao la nyanya lina gharama kuliko tikiti?
Hello. Nyanya ina gharama.
Inapuliza upepo.
Nyanya ina gharama, nyanya ina gharama sana kuliko hata zao hili la tikiti, kwa sababu nyanya ina gharama kubwa sana. Maana nimelima muda mrefu na hili hapa nilivyoanza kulima hii tikiti nimeona ni simple sana. Ukizingatia tu vigezo vinavyohitajika.
Tutegemee nini kwa mkulima huyu hapa Emili Mwadegwe?
Ndiyo.
Tutegemee nini kwa miaka mitatu ijayo?
Tutegemee tu mambo mazuri yatakuja kulingana na nilivyokiona kilimo hiki. Tuombe tu uzima, Mungu atusaidie. Tuendelee kufanya kazi kwa bidii. Mambo mazuri yatakuja tu.
Kwa kumaliza, wewe ni mtu wa Songwe, Unafanya biashara na watu wa nje ya nchi, nikimaanisha Zambia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni Zambia tu au na maeneo mengine?
Mimi Zambia mpaka Kongo.
Okay.
Na wateja wote wanakuja kuchukua huku kushambani.
Au wanakufikia moja kwa moja?
Wananifikia moja kwa moja huku kushambani.
Kwa hiyo tunao wateja ambao tutazungumza nao hapo baadaye.
Ndio wapo.
Bana, hii ni Maputa TV, lakini ifahamike wazi kwamba tuko na Emili Mwadeghu ambaye yeye ni mkulima wa matunda, ambapo siku ya leo tuko na zao la tikiti. Hapa tunazungumzia watermelon, ambapo tayari sasa kitaalamu kabisa anakuambia kwamba tunda lake pengine hata mtoto mdogo hawezi kulibeba kwa sababu ya ukubwa wake. Kuna tunda niliona amebeba jamaa mmoja likamponyoka likapasuka. Umejisikiaje kwa ukubwa wa lile tunda?
Nimejisikia vizuri. Nimejisikia vizuri kwamba mimi nimefanya kazi nzuri.
Hongera sana.
Matunda yamekuwa makubwa na bado nina imani nitafanya vizuri zaidi ya hapa.
Okay.
Ninafanya vizuri zaidi ya hapa.
Hongera sana.
Asante sana bosi.
Una neno gani la kumaliza?
Mimi neno langu yani kubwa ni kuwasihi vijana wenzangu tufanye kazi. Tufanye kazi, tusikae vijiweni tu kupiga story, kufanya nini hamna. Tufanye kazi, tuingie kwenye kilimo. Tusiwe tunalalamika ajira hakuna, sijui mara sijui mambo mengi, maneno mengi mtaani. Tupunguze story vijiweni, tusubutu, tuingie shambani tufanye kazi. Maisha yapo tu vizuri.
Tanzania ya viwanda, matunda mnaanzia shambani alafu viwanda vinayapokea.
Ndio.
Bana, nashukuru kwa muda wako mkuu wangu.
Asante sana.
Maliza kwa majina.
Asante. Naitwa Mr. Emili Julius Mwadeghu. Ndio bosi.
Aya ma watermelon ya ba Emily yasuma musango wakwebati nayapusanako na yalya yambi tushita pa market. Aya tuleifunisha fwe bene mwibala. Elo ma watermelon yamo yakwebati yakulu nayapusanako na yambi tuleshita pa market. They are big ones.
Bana, kula chuma hicho. Kitaalamu kabisa, mwamba amefunguka Kizambia. Nadhani umesikia. Lakini ndugu yangu, ningependa tufahamu kitu kimoja kutoka kwako. Wewe binafsi huwa una supply Zambia peke yake au mpaka wapi?
Ine nga nashita pano ndeya nkutwala ku Congo Kasumbalesa, bakongole na bena baleoda baleya nkupangilamo ama drinks.
Anasema kwamba akinunua hapa yeye huwa anaweza akapeleka Kongo, Kasumbalesa na maeneo mengine. Lakini naelezea kwa Kiswahili maelezo nitakayokuuliza sasa hivi kwamba ni muda gani ambao umeanza kufanya biashara hii hapa?
Mi huyu mwaka ni mwaka wa 4 kufanya biashara ya matikiti. Ni mwaka wa 4 kufanya biashara ya matikiti. Nilianzia kupeleka Lusaka kwa Wahindi huko. Kuna Wahindi huko Lusaka wanaochukua matikiti. Mpaka nikahamia Kasumbalesa kwa watu wa Kongo. Ukipeleka Kasumbalesa pale, sio wa Kongo peke yake, hata Wazambia wanachukuaga. Wanachukuaga na Wazambia.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Majina yangu naitwa Taswira Junior Joshua Sichalwe.
Okay.
Mimi Mnyamwanga.
Mnyamwanga.
Mimi Mnyamwanga mimi.
Origin.
Original.
Bana, mtazamaji wa Maputa TV, tuko na viongozi ambao huyu ni mkulima lakini huyu ni mteja wa mkulima, nikimaanisha mfanyabiashara ambaye yeye anakuja shambani kuyafuata mazao ya matunda aina ya matikiti na kuyapeleka nje ya nchi. Sasa hii ni fursa kwa vijana. Hii ni namna ya kujifunza kitu kwa Mr. Emili Mwadeghu ambaye yeye amejiwekeza katika kilimo, amejikita kwa ukubwa katika kilimo. Heka 3 amelima za matikiti na leo yuko kuvuna. Amepungukiwa nini? Akae mjini aibe muue? Hawezi kufanya kitu kama hicho. Sasa kijana, una haki ya kujifunza na kuchukua pointi nzuri. Nitaweka mawasiliano ya Mr. Emili Mwadeghu hapo chini ili uweze kuendelea kupata ujuzi kupitia yeye. Biashara. Piga simu kwa biashara, usipige simu kwa mambo mengine ambayo hayastahili kumsumbua mtu. Ana mambo mengi. Bana, Mr. Emili, ongea kitu kwa kumaliza.
Mimi nimefurahi kufanya kazi nzuri mpaka napata Wateja wa kutoka nje ya nchi wanakuja kuchukua mazao kwangu. Hiyo inanipa hamasa kubwa kwamba wakati mwingine nifanye kwa ukubwa zaidi na kwa ubora zaidi, waje tena warudi kuchukua mzigo kwangu.
Asante sana kwa muda wako. Ebana, hii ni Maputa TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili taarifa zote muhimu ziendelee kufikia kwa wakati. Ebana, namaliza utata. Asanteni kwa muda wenu.
Ndugu zangu wa Tanzania, vijana wenzangu, naomba tujiajiri. Kama hivi mwenzetu Amiri ameweza kujiajiri, angalia sasa anavuna, anaweza kupata, amejipatia kipato chake. Lakini pia nilikuwa naomba rai hata kwa serikali, iweze serikali kufadhili sisi vijana tuingie mashambani. Tuingie mashambani. Najua utajiri uko mashambani. Tumesoma nadhani kuna lile shairi walikuwa wanasema ukitaka mali utapata shambani. Hii sasa ndio mali iko shambani. Ndugu zangu vijana, tuache kuzurura, tuache kufanya nini, tuende shambani. Ndugu Amiri, nakupongeza sana. Umeweza kunishawishi sana na mimi pia nitangia hii fursa.